Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial, we're going to study probability or chance, just an introduction. So ipo topic ya probability, na nikimaliza hii playlist ya algebra nitaanza hiyo playlist ya probability. Lakini ndani ya hii playlist ya algebra nimeona nigusie tu hichi concept cha probabilities. Sasa chukulia una shilingi 200 alafu unairusha juu kama vile marefari wanavyorushaga kabla ya mpira vile. Kuna matukio mawili tu yanaweza yakatokea hapo. Tukio la kwanza inaweza ikaja ile sura ya Mzee Karume, marehemu Mzee Karume, au tukio la pili inaweza ikaja wale simba wale. So kule kwa Mzee Karume tunapaita head, kule kwenye simba tunapaita tail. So kwenye hizi probability huwa tuna assume kwamba these two events hizo head and tail, they are equally likely to occur. Yaani uwezekano wa kichwa kutokea ni sawasawa tu na uwezekano wa nani, wa ule upande wa pili tunauhitaji wanyama, sijui niseme, nishasahau utotoni tulikuwa tunazihitaji bichwa na nini. So they are equally likely to occur. Pengine sio kweli kwamba they are equally likely, lakini kwenye probability huwa tuna assume kwamba they are equally likely kwa sababu hatujaweza kuprove kwamba they are not equally likely. So the probability or chance sasa of throwing a head. Kumbuka unaweza ukapata matukio mawili, bichwa au mkia. Kwa hiyo probability ya kupata bichwa manake ni moja chini ya ngapi? Chini ya mbili. Ngoja nikupe mfano mwingine. Chukulia una die, Die ni kama hii hapa, inakuwa na pande sita, ni cube, inakuwa na pande sita. Pande ya kwanza unaona ina vidoti vitatu, vidoti vitano, nyingine vidoti vinne, vidoti sita, vidoti kimoja na vidoti viwili. Sasa hii die na yenyewe kama ile shilingi 200 unairusha juu, unaizungusha zungusha, unairusha juu. So unaangalia kule juu, kule juu kuna side yenye vidoti vingapi? Sasa hapa nataka the probability of throwing a 2, maanake juu upande huu ndo uangukie juu, huu wenye vidoti viwili. Sasa kumbuka pande ziko sita na hizi pande they are equally likely, kwamba unaweza ukazungusha ikaja huku upande huu wenye sita au upande equally likely to occur. Lakini sisi tunataka the probability ya huu upande mmoja kutokea, maana ni moja gawa kwa sita. That's the probability or chance. Sasa tusome hii hapa. Tuseme if the probability of an event happening is P, si ndio? Kwa mfano labda kupata head ni P and of not happening ni Q. Kuto kupata head kwenye kutoss a coin ni Q. Basi ukichukua P plus Q utapata nini unajua? 1. So what does this mean? This means that the probability ranges from 0 to 1. Kwa hiyo huyu sawa na hata Q na yenyewe hivyo. So 0 manake ni impossible, kwamba uwezekano wa hilo jambo kutokea haiwezekani. Alafu moja manake ni certainty, manake ni lazima itatokea. So labda mfano nikifanya utani kidogo, kwa mfano mashabiki wa Simba kwenye mechi ya Simba na Yanga watasema kwamba probability ya Simba kushinda ni moja, maanake wana uhakika kwamba Simba itashinda, certainty. Alafu probability ya Yanga kushinda ni zero. It is Impossible. Ndo hata na hapa huku tulipotoka huku tusema the probability or chance of throwing a head is 1 over 2. So you can see the probability of not throwing a head. Manake sasa usipopata bichwa manake utapata mkia, eh? Kwa hiyo ni moja ya mbili. So you can see ukichukua hii moja ya mbili unapata nini? 1. Ndio kile tulichokuwa tunakisema sasa hivi. So na hapo pia kwenye die. So kupata 2 ni 1 over 6. So the chance, kumbuka probability jina yake nyingine ni chance. The chance of not throwing a 2. Manake usipopata mbili unaweza ukapata either hii sita au hii moja au hii tano au hii tatu au hii nne. Jumla ngapi hizo? The five possible outcomes. Kwa hiyo ni 5 over 6. So you can see nikichukua the probability of throwing a 2 jumlisha the probability of not throwing a 2, I'm going to get 1. So this concept here. So sometimes percentages are used in probability. Kwa hiyo kwa mfano nikisema probability ya Simba kushinda mechi ni 1%, maanake hii ni sawa na 1 over 100. Kwa hiyo saa nyingine tunatumia percent. So nikisema 100%, maana hii ndo nini? Certainty. Kwa saa nyingine tuna express probability in terms of percentage. So if the chances for and against, nikisema for example, for Simba to win, sawa? Umebeti Simba ishinde, maana ni 4. Umebeti Simba ifungwe, maana ni against. So the probability Simba ishinde tuseme ni nani? Ni P. Sawa sawa, eh? Wakati probability Simba ifungwe ni Q. Au niseme Simba ifungwe, niseme Simba isishinde ni Q. Sasa the odds against, so odd, ili neno odd ili the odd against, sawa sawa, maanake Simba isishinde ni Q to P, ndio zinaitwa hivi Q to P. Ngoja nikupe mfano. For example, mtu akisema the odds of 5 to 2 against an event anamaanisha nini? Maanake sema against, huyu anayetangulia huyu ndo not, sawa, alafu huyu anayefuatia ndo yes. Kwa hiyo the chance of the event not happening ndo hii 5. So probability is never greater than 1, eh. Kwa hiyo 5 plus 2 ni 7. Yes, 5 over 7. And the chance of the event happening ni ndo hii 2 sasa over 7. Lakini akisema the odds 4 ni 5 to 2, maana ingekuwa hapa vice versa. Kwa hiyo neno odds tumesikia kwenye kubeti, eh, ushasikia betting odds. Sema zile betting odds zile ambazo anaziwekaga kwenye mfano, let's say hapa ni Simba Yanga, si ndio? Alafu anawekaga kama table hivi, alafu kuna point hapa win, kuna point hapa tuseme labda 1.0, kuna point hapa draw, labda tuseme ni mbili, alafu kuna point hapa lose, labda tuseme ni 1.5. So hizi wanazitaga odds, eh. Sasa usichanganye na hizi, eh. Hizi za kwenye Simba na Yanga zina jinsi yake ya kucalculate, na zenyewe pia ni probability hivyo hivyo, ni probability hivyo hivyo, lakini sio sawa na hizi odds ambazo nimezionyesha hapa, hizi ambazo zinakuja kwenye mtihani. There's a difference. So I think zipo video kwenye YouTube za jinsi ya kucalculate hizi odds za kwenye mpira. You can just check them out. I'm not going to make such a video. So let's do example one. Nasema what is the chance that a hand of 13 cards dealt from a pack shall contain only red card? So una lile bando la karata, karata waga ziko 52 in total. Sawa sawa, eh? Unachanga unachanga, unachukua 13 hivi. Sawa sawa. Sasa what is the probability? Chance ni sana probability kwamba zile 13 utakazochukua zote zitakuwa nyekundu. So kwanza kabisa tufanye umechukua 13 za rangi tofauti tofauti. Ukichukua 13 za rangi tofauti tofauti, kutakuwa hakuna selection moja, kutakuwa na selection nyingi. Inawezekana umechukua nyekundu tisa alafu nyeusi nne, au nyekundu tano alafu nyeusi itakuwa ngapi hapo? Nane. You see, so there are different selections. So to get the selection in 52 combination 13. So this now, this is the number of possible selections when you draw 13 cards from a pack of 52 cards. So sisi anataka only red. Sasa karata nyekundu ziko 26, unajua nusu nyekundu nusu nyeusi. So kati ya hizi nyekundu 26, wewe manake sisi nataka achukue 13. Pia kuna selection tofauti. Anaweza akachukua nne za kisu nyekundu. Ah, no, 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 sorry, haiwezekani. Anaweza akachukua kisu nyekundu moja ya kisu, nyekundu nyingine ya kopa. And then hivyo, yani selection ziko tofauti tofauti, sijui unanielewa. I'm just having a hard time hapa kukuelezea, lakini kwamba naweza nikachagua 13 nyekundu za aina hii au 13 nyekundu za aina ile, so selection ziko tofauti tofauti. So the number of selection ndo hii 26 combination 13. By the way, ukitaka kujifunza zaidi kuhusu combination, angalia ile tutorial inaitwa Using Factorial Notation, Permutations and Combinations, au kuna ile tutorial inaitwa Combinations More Concepts, zote za Mdee Academy. So I'll put them in the description below. So 26 combination 13 sasa is the number of possible selections when you draw 13 red cards from a pack of 26 red cards. So probability sasa P itakuwa ni sawa na huyo 26 combination 13 over 52 combination 13. Sasa ni sawa na kwa kutosa coin tulisema unachukua ya head peke yake ambayo ni moja, alafu head na tail wao walikuwa ni wawili. So this time ni red, number of selection select red over number of selection select wote. Wote. So inakuwaje? Probability sasa inakuwa ni 26 combination 13 over 52 combination 13. So 26 combination 13 ni ngapi? Ni 10,400,600. Use your calculator. And then 52 combination 13 ni ngapi? Ni 635 13 635 million. No. 635 billion 13 million 559,600. So gawanya hapo, the probability itakuwa ni 1 over approximately 61055. Kwa hiyo ndo probability of drawing. Kwa hiyo ile si kwenye hii topic ya algebra tumesoma mambo ya permutation eh. Kwa upande wangu mimi sipendi nimfundishe mtu factorial notation alafu nisimfundishe permutation and combination. So nikaichomekea humu ndani. Lakini ile tunaisomaga sana sana pia kwenye probabilities ukifuata syllabus eh. So mimi nimesema nafuata curriculum. Kuna tofauti kati ya curriculum na syllabus. So nafuata curriculum. Curriculum ni jumla ya vitu vyote ambavyo mtu anapaswa kujifunza, wakati syllabus ni mtiririko, anza kufundisha hichi alafu fuata hichi. Syllabus nafuata curriculum. So this now is the probability of drawing 13 red cards from a pack of 52.
So let's study something else. Anasema if the chance of an event happening is P, si ndio? And that of another independent event happening is P dash. Kwa hiyo labda chance ya Simba kushinda kwenye mechi ya Simba na Yanga ni P, alafu chance ya Arsenal kushinda kwenye mechi ya Arsenal na Man U ni P dash. You see kwamba hizo ni event mbili ambazo hazitegemeani. Mechi ya Simba haina mahusiano yoyote na mechi ya Arsenal. Ndio hizo event tunaziita independent event. So kushinda maana nitachukua P times P dash. Kio level level ilikuwa hivi. Let's say A is one event. Formula tulikuwa tunaandika hivi, alafu B is another event. You know hii concept ni concept ya O level eh. By the way, hii tutorial ina cover concept za O level tu. So the probability of A, so is another independent event. Independent event. So the probability of this event A to occur ni PA, sawa? And the probability of event B to occur ni PB. So the probability of both ndio tulikuwa tunaita A intersection B, maana itakuwa ni PA times PB. Remember these two are independent event. Ndio hichi nilichokiandika hapa. So nikiandika kwa herufi nyingine au kwa mtindo mwingine naweza nikamchanganya mtu. Okay, let's see now. So the chance of the first happening, yani Simba ashinde lakini Arsenal afungwe. So Arsenal kushinda ni P dash. Arsenal kutokushinda maanake itakuwa ni 1 minus P dash. Nakumbuka pale mwanzo tulisema P plus Q ni nini? Ni 1. So the chance of happening ni P, chance of not happening ni Q. Kwa hiyo chance of not happening ni 1 minus chance of happening. So Simba kushinda lakini Arsenal hashindi. So ikitokea hivi sasa maanake itakuwa ni sawa sana wachukue P times 1 minus P dash. So kio level level ndio tulisema A, tuseme hii one event and then B sasa iwe another independent event, si ndio? Another independent event. So probability that A happens maana ni PA. Probability that B does not happen tukaga tunatumia complement, B complement. And remember kwamba tulichanganya concept ya probability na concept ya set. So PA intersection B complement maana ni sawa na PA times P B complement, ndio hichi. Let's see something else. So the chance of both not happening, Simba hashindi inakuwa ni 1 minus P, Arsenal naye hashindi 1 minus P dash. So for this to happen ni 1 minus P times 1 minus P dash. Ndio hii sasa inakuwa P A complement intersection B complement itakuwa ni P A complement ndo kama hapa times P B complement. Simba hajashinda, Arsenal hajashinda. So the chance of both events not happening. Let's do this example. Anasema hivi, the chance of throwing a six with one die, yani umerusha ile die afu juu ikaja ile ule upande wenye vidoti sita ni 1 over 6. Si ndio? Hizi tunajua eh? So imagine umerusha die mbili sasa, moja mkono wa kulia, nyingine mkono wa kushoto. What is the probability? Neno chance ni sana neno probability. What is the probability kwamba kila die juu kule itakuja upande wenye vidoti sita? Kumbuka hizi die mbili kila mtu amerusha upande wake, manake hazitegemeani. Jibu utakalo, yani value itakayokuja kwenye die moja haiathiri value inayokuja kwenye die ya pili. So these are independent event. Kwa hiyo ili kupata 6 kwenye die ya kwanza ni 1 over 6. It's the first probability. Na ili kupata 6 kwenye die ya pili ni 1 over 6. So these are two independent events. So the chance of both happening tumeona ni 1 over 6 times 1 over 6 ambayo ni nini? Ndio hicho ninachotaka kusema sasa hivi. Okay? So this is example 2. Let's see another example. This is example 3. Example 3 anasema unarusha dai mbili lakini dai moja tu inakupa 6.
So ile die moja inayonipa 6 ni 1 over 6 probability yake. Die nyingine manake is a probability of not having a 6. Maana unaweza ukapata either mbili au nne au moja au tatu au tano, lakini sio sita. 5 possible outcomes. 5 over 6. So probability ya kupata 6 kwenye die ya kwanza ni huyu 1 over 6. Probability ya kutopata 6 kwenye die ya pili ni 5 over 6. Probability ya haya mawili kutokea kwa pamoja, kwa sababu ni independent event ndio tunazidisha, so it becomes 5 over 36. This is a concept we have been talking about. Hii ndio ile tunasema ni P times 1 minus P dash, ndio hii. Alafu hii tunataka kufanya sasa hivi, hii hapa tunataka kufanya sasa hivi ndio P times P dash. Unaona? Yeah. Let's see our final example. Anasema the chance of no sixes, yani dai zote mbili zisikupe ngapi? Zisikupe sita. Maana hii sasa ndio ile 1 minus p dash times 1 minus p. So ili usipate sita kwenye dai ya kwanza ni 5 over 6, na ili usipate sita kwenye dai ya pili ni 5 over 6. Kwa jumla ni 25 over 36. So let me say see you in the next tutorial.